Shalom, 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 mtu wa Mungu, praise God wherever you are. Mtazamaji wangu wa TikTok, mtazamaji wangu wa Facebook, pia mtazamaji wangu wa YouTube na hata wewe ambaye unanipata hapa kwa status hii ya WhatsApp. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtumishi wa Mungu Pastor KEN Junior. Niko hapa kwa ajili ya kuongea na wewe. Asante kwa kutazama hizo clip ambazo najaribu kukuwekea hapo, na niko na message ambayo nataka nikwambie kwamba niko na changisho la kumjengea Mungu madhabahu, niko na changisho la kumjengea Mungu kanisa, na ili kanisa nataka nilijenge hapa maeneo ya Mikindani, lakini nataka unisaidie, unipatie support yako tu mpendwa, maana Biblia inasema kwamba kazi ya Mungu tunapaswa kuifanya sisi sote kwa upole na kwa ungwana na kwa utaratibu. Naomba tu hapo ulipo mtu wa Mungu unishike mkono, mimi mtumishi wa Mungu hapa. Wewe ndiye nimekukujia unisaidie. Sina mambo mengine ndio nategemea wazungu ama nategemea, nataka nikutegemee wewe tu kwa kunisupport na kile ambacho utaweza, niende ninunue mabati, niende ninunue misumari, niende ninunue pia hivyo hivyo mbao na hata ikiwezekana simiti. Niko hapa tu man of God, nikuombe tu msaada, na ningetamani uchukue tu shilingi zako 50, chukua tu shilingi yako 50. Kama utaweza kutuma nyingi ni sawa, lakini Roho wa Mungu amenifunia tu nije nikuombe tu shilingi 50 peke yake. 50 hii itanisaidia kununua misumari, ai 50 hii itanisaidia kumjengea Mungu madhabahu ya Mungu. Hata unapoangalia clip ambazo najaribu kuwekea hapo, ninaomba ama tunaomba tukiwa nje, na jua linawaka na mvua inanyesha, so unapata inatutatiza kwa ajili ya kumwabudu Mungu. One day one time tutatembeleana, iko siku pia huenda nikakutembelea huko kwenu, ama iko siku pia ukawa na matamanio kunitembelea huku niliko hapa Mombasa Mikindani. Lakini pia hivyo inataka pia hii kazi ya Mungu tusaidiane, tusapotiane. Mtu wa Mungu, naomba tu msaada wako angalau niweze kumjengea Mungu madhabahu, niweze kumjengea Mungu hekalu. Na kuomba tu hapo ulipo my sister ambaye unanipata, na wewe ndio naongelesha. My brother ambaye unanipata, wewe ndio naongelesha kwamba naomba tu 50 bob kwa hiyo till number ambayo iko hapo. Hiyo 50 yako itanisaidia kununua simiti, itanisaidia kununua mbao, itanisaidia kununua misumari, itanisaidia kulipa hata fundi ambaye atafanya kazi hii. Hapo ulipo tu nimeshika hii shilingi 50. Kweli kusema ukweli, usikatae na iko kwa M-Pesa yako, usikatae na hiyo shilingi 50 iko kwa mfuko wako, na kuomba na kusihi. Maana pesa zetu kwa wingi watu tunabeba tunapeleka kwa mahospitali, tunabeba tunapeleka mochari, lakini hapa sasa ni kwa nyumba ya Mungu, ni kwa nyumba ya Mungu. Je, utamfanyia nini Mungu katika maisha yako? Je, utasikia sauti hii uignore, ama utasikia sauti hii na uresponse kwamba pia ni mtu wa Mungu ambaye ameomba msaada? Kanisa halijengwi na mtu mmoja, usidanganywe na mtu. Kanisa halijengwi na mtu mmoja, kanisa linajengwa na watu wote. Wamama wanafaa kujenga kanisa, wanadada na mandugu na watoto wote wanafaa kulijenga kanisa. Hata pia na wewe hapo my brother, wewe hapo mzee unanipata, wewe hapo kijana unanipata, ni kazi yako kumjengea Mungu hekalu. So niko hapa tu kwa heshima kubwa, heshima kubwa, unisaidie kwa shilingi tu 50 peke yake. Hata ukawa na 30, hiyo ndio Mungu amekufanikisha. Hata ukawa na 100, hata ukawa na 200, hiyo ndio Mungu amekufanikisha. Lakini mimi target yangu tunataka tu shilingi 50 kutoka kwako. Kwa hii till namba ambayo iko hapo na hiyo namba yangu ya simu ambayo iko hapo. Alafu pia hivyo hivyo ungetamani pia kutuma request yako ya unataka maombi kuhusu nini, unataka maombi kuhusu nini? Maana niko katika maombi ya kuombea watu, niko katika maombi ya kuombea watu, na nashukuru Mungu kwa hii neema ambayo Mungu ameachilia ndani yangu mimi mwenyewe kufundisha watu na kuhubiria watu na kuwaombea nikiwafungua katika vifungo mbalimbali. Uko hapo na mtoto wako ako na kifungo mbalimbali, ama mume wako, ama mtoto, ama mke wako, ama ni mzazi wako anapitia hali ambayo si nzuri. Niko hapa mtumishi wa Bwana kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Niko hapa kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. So kwa heshima kubwa, pastor ambaye unanipata wewe mtumishi wa Mungu, huenda pia nawe Ulishikwa mkono na ukafika hiyo level ambayo ukomo. Hii mambo ni kushikana mkono. So naomba tu pia nao mchungaji ama mtumishi wa Mungu ama we mwimbaji ama we mwanabiashara, wewe ambaye uko hapo, I need 50 bob shillings, 50 bob shillings peke yake kwa hii namba yangu ya simu ambayo iko hapo, kwa hii till namba yangu ya simu, till namba yangu ambayo iko hapo, hiyo inafanya kazi ya Mungu. Na kuomba tunakusihi mtumishi wa Mungu Pastor KEN Junior. Alafu niko kwenye maombi, niko kwenye maombi kwa siku tatu, niko kwenye maombi kwa siku tatu. Wakati utatuma hiyo pesa, niko na kitabu hiki, nitaangalia hilo jina, nitaandika hapa jina lako na nitaomba majina, nitaomba nikikutaja, nitaomba nikikutaja. Nataka niombe nikikutaja kwa ajili ya kunitumia tu shilingi 50. Nitaandika hapa jina lako, nitaandika hapa jina lako. Naenda kuandika hapa jina lako, naenda kukuombea nikikutaja, naenda kukuombea nikikutaja. Unitumie tu shilingi 50 peke yake kwa hii till namba na hii namba yangu ya simu ambayo iko hapa. Tumia hizi namba ambazo ziko hapo chini, tumia tu hizo namba ambazo ziko hapo chini. Nimjengee Mungu kanisa, nimjengee Mungu kanisa. Angalau wamama wasinyeshewe na mvua, watoto wasinyeshewe na mvua, wazee wetu wasinyeshewe na mvua, familia zetu zisinyeshewe na mvua, wageni wakitoka sehemu mbalimbali wakija wasinyeshewe na mvua, wala wakapigwa na jua. Na kuomba tu shilingi 50, my brother, we ndio naongelesha, please, we ndio naongelesha, my sister, naongelesha we kwa heshima ya Mungu. Kazi ni yetu sisi sote kumjengea Mungu. So nakuomba tu katika jina la Yesu Kristo, na uniandikie namba yangu na uniandikie mahitaji yako na niandike hilo jina lako mahali hapa, alafu nikiingia kwenye maombi naenda kukuombea katika jina la Yesu Kristo. Asante kunielewa na kunitazama pia, na asante kuendelea kutazama vipindi vyetu ambavyo tunajaribu kukuwekea kwa KEN JUNIOR TV, hii channel yetu hii ya maombi na hii channel yetu hii ya maabudu. Mungu akutende mambo makubwa. Ni mtumishi wa Bwana Nabii KEN Junior. Niko hapa Mombasa kwa kanisa la EIS Fire. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Asante kunielewa, asante kunipata. Barikiwa sana, uwe na wakati mwema, mchana mwema, jioni njema na uwe na usiku mwema. God bless you. Asante.